Well, bwana, leo ni siku ya tatu tuko hapa Mlimani City kwenye matukio makubwa kabisa ambayo yanafanyika hapa Acces, mkutano mkubwa kabisa ambao umekutanisha wadau mbalimbali wa entertainment kwa maana ya muziki kiujumla. Kuna directors, producers, event organizers, managers na wengine wengi sana kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika. So sisi pia tulikuwepo hapa kama sehemu tu ya kucover kile kinachoendelea hapa. Of course umeshaona baadhi ya matukio ambayo tumeshakuwekea. So tunataka kuzungumza walau upate picture ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Umeshasikia watu wengi sana ambao wamesema vitu gani ambavyo wamejifunza kutoka katika huu mkutano, lakini pengine hujapata picha ya huu mkutano ulikuwa unahusu nini na nini ambacho kilikuwa kime happen hapa, au sio? So
Sasa tumpe tuanze na mgeni wetu.
yeah man.
Yeye alikuwa behind the scene, naona
Me sio mgeni.
Yeah.
amemingle, amechukua contacts.
Ah, hiyo ndio vitu alivyoviona tu yani.
Kuna
Hajaona vitu vingine.
ametumia vizuri hii fursa ambayo actually ndo maana halisi ya Acces, sio?
Yeah.
Ukija hapa una link.
Yeah. Link, yeah.
So far vipi, umepata link za kutosha, sio?
Yeah. In a positive way lakini.
Yeah man.
Yeah. In a positive way.
Okay.
Wewe vipi?
So kuomba namba, nataka kuomba sana namba. Anyway, kwa ajili ya connection lakini banki na.
Muhimu sana.
Yeah.
So kwa watu wanaotazama sasa hivi wanataka kujua mtazamo so far, Acces imekwenda vipi, kitu gani ambacho ambao hawajaja wamekikosa, na hii ikiwa ni mara ya pili na pengine labda panapo majaliwa ikafanyika tena.
Sawa sawa. Yeah.
Wewe umeionaje like the conference nzima?
Moja kitu kikubwa ambacho nimejifunza kupitia Acces kuanzia siku ya jana na leo pia. Unajua, unaweza kuwa unaufahamu muziki ama unaifahamu biashara ya muziki au burudani kiujumla ukiwa kwenye chumba chako mwenyewe, lakini unapopata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali ambao wana uzoefu mkubwa sana, au si tu kwenye taifa ambao wanatokea, mataifa mbalimbali, watu wakubwa, makampuni, directors, CEO, owners wa label, wadau mbalimbali wa kimuziki, ndio unaona ni kwa namna gani ambavyo kuna vitu labda wewe ulikuwa uvifahamu unapaswa yani umejifunza, lakini pia kwa mtu ambaye anaufanya muziki na hajapata nafasi kama hiyo, unaona kabisa kuna kitu ambacho amemiss moja kwa moja, lakini ni uwanda mpana ambao unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana. Acces katika siku mbili ambazo mimi nimekuwa hapa, ukiachana kwamba kukaa behind kucover baadhi ya story na kadhalika, kikubwa ambacho nimeenjoy kwanza ni watu wanavyo share experience. Yani ukiachana kwamba mtu anakuambia labda mimi ni CEO wa kampuni fulani ambayo inajihusisha na masuala ya biashara ya muziki, lakini ile starting point, namna ambavyo kaingia kwenye muziki, experience yake, I mean challenges, connection ambavyo ameweza kutengeneza, lakini pia impact yake ambayo anayo kutoka kwenye eneo husika. Tumekutana na watu kutokea South Africa, Senegal, Zambia, Ufaransa, wachache pia kutokea Tanzania. So ni unaona ni linkage kubwa sana ambayo unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na muziki kidunia, si tu katika eneo ambalo wewe mwenyewe upo, lakini pia kukupa, yani kutanua uwanda, yani kukupa room kubwa kuwa muziki unapaswa kufanyaje ama ni njia zipi ambazo unataka kuzipita, lakini pia vitu mbalimbali ambavyo wameweza kufundisha impact ya AI, lakini umeona event organizers na branding, jinsi ambavyo wanafanya kazi, namna gani ambavyo wanaendesha matamasha, njia gani ambazo wanapita, wasanii pia jinsi gani ambavyo wanatakiwa kutake care, I mean culture za muziki wao, kuziimprove, kufanya kwa ukubwa, competition, marketing na kadhalika. So ni moja kati ya moment ambayo kwangu mimi huwa sio mtu wa kutoka sana, kama unavyofahamu mimi ni mtu wa studio sana, lakini katika muda ambao kwenye masaa 48 ni sehemu ambayo yametumika kwenye hii event, ni kitu positive sana.
Yeah. Na actually hii ni sehemu ambayo kuna watu ambao ulikuwa unawaonaga tu kwenye Instagram, kwenye nini, alafu unakuja unakutana nao hapa. Mfano interview na Benz, unampataje huyu jamaa?
Yeah.
Huyu jamaa ni mtu mkubwa sana South Africa, lakini amekuja hapa na kuwa katika panel moja ambayo alikuwa anazungumza masuala ya collaborations na nini.
Huwezi, sio rahisi.
Kulikuwa kuna watu wengine tena kutoka mataifa mengine tofauti tofauti. Ni watu ambao actually kuwaona face to face sio rahisi, au sio?
Ni ngumu sana.
Actually wa kupitia hizi coverage ambayo tumezifanya watawaona, lakini ile kukutana naye face to face ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na nimeongea na mtu kama Yogo kwa mfano, ananiambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanawatumiaga email tu na sometimes hawazijibiwi, lakini amekutana nao hapa. Ukiingia kwenye set ilivyo, by the way, ukumbi wa Huu umegawanyishwa ama kuna nani moja? Wamegawa.
Wameugawanisha tu kwa ajili ya maonesho na nini mbalimbali huko ndo.
Yes. So ukumbi umegawanywa mara mbili. Kuna conferences zinaendelea hapo, watu wanaongea panels na discussions, lakini kwenye part nyingine ya ukumbi kuna watu wametengeneza booth zao, meza zao, record label, makampuni yanahusika na muziki na vitu mbalimbali ya tech,
Yeah.
Serikali pia iko hapa, COSOTA na BASATA.
serikali pia ipo hapa, unaona. Na wote hawa wapo kwa ajili ya kuwahudumia wanaokuja. Kwa maana yake ni kwamba ni one stop center ambayo imeletwa kwa ajili ya
Ni menu, yani ni menu unajisevia, unataka nini, kipi uache, kipi uchukue.
yes. Yeah. Kwa hiyo imekuwa ni experience. But actually mimi ni mara yangu ya kwanza. Ile ya mwaka uliopita nani alienda?
No, hakuna alihudhuria.
Sikupata nafasi hata mimi pia.
Hii tumekuja kwa mara ya kwanza na imekuwa ni experience amazing sana.
Yeah.
Na uzuri ni kuwa aulipie.
Yeah.
Yani ni kitu cha bure, unapata knowledge kuhusiana na muziki na biashara yake bure kabisa.
Bure.
Yani hauingii gharama yoyote.
Watu wanaweza wakahisi labda hivi vinavyovaliwa vimelipiwa hivi.
Yeah, kweli.
No, ni bure. Ndo uone kwamba yani ukiangalia tu logistics, yes, ukiangalia logistics ya wageni waliokuja, wanavyoletwa na kurudishwa, wamekuja karibu wageni 400 kutoka mataifa mbalimbali.
Ilikuwa ni nafasi kubwa sana ambayo mtu ulipaswa kuitumia vizuri.
So ni hela nyingi imewekwa na wamechagua Tanzania mara ya pili kuleta hii event hapa. Ni heshima na upendeleo wa hali ya juu.
Yeah. Kitu ambacho nashangaa hivi, unajua ukiangalia humo ndani idadi kubwa ya wageni ni, I mean, idadi ya wageni ni kubwa kuliko idadi ya wenyeji
Wanaofuatilia hii.
na waliopo hapa.
Yeah, for real.
Yes.
Ukianza kupiga mahesabu mpaka audience, asilimia kubwa huyu anatokea sijui Uganda, mwingine sijui
Uganda.
Uganda na Kenya pia wamechukua nafasi pakubwa sana.
South Africa, Kenya, wapi. Wamesafiri kutoka mataifa hayo kuja hapa kushuhudia hiki kinachotokea hapa leo. Lakini maajabu ni kwamba walioko nyumbani ambapo mkutano umewafuata hapa hapa, sio wasanii, sio managers,
Walioko ndani
Yeah.
sio producers, sio event organizers, watu wa labels, huwaoni hapa.
so ni wachache, yani wa kuhesabu sana ambao wameweza kupata nafasi.
Wachache wapo, lakini ni wa kuwatafuta kwa hesabu sana. Mfano mzuri nimeona Yogo, jana tulikuwa na Moto of the Future hapa.
Rapture, Sniper,
Yes, Rapture, Sniper ambaye leo alikuwa ni miongoni mwa panelists pale waliokuwa wanazungumza na nini.
Umeona Frankie manager wa Benpo na Frida na
Kontawa.
Yes.
unaona uelewa wake, ndio maana kwa nini amekuja.
Uelewa wake yes, watu ambao wote hao wako smart tunawataja.
Smart. Yeah.
Lakini asilimia kubwa wale wengine ambao maybe uliwategemea kuwaona hapa, at least wanajaa hapa na kuja kujifunza vitu, kuconnect na watu wengine ambao pengine isingekuwa rahisi kukutana nao kwenye mazingira tu ya kawaida ama kutafutana, pengine kutumia gharama kubwa sana.
Yeah.
Leo umeletewa hapa bure, lakini umeshindwa kufika kuja kuwaona. Lakini pia kwa wasanii ilikuwa ni sehemu tosha kabisa hapa. Kuna masomo mengi jana, kwanza jana mfano mzuri masuala ya branding, wamezungumza masuala ya mikataba, masuala ya entrepreneurship. Unajua msanii sio tu kutegemea muziki,
Yeah.
Yeah.
sometimes unaweza kuwa na vyanzo vingine pia ambavyo vinakuingizia fedha. Wamewezaje watu waliofanikiwa walikuwa wanatoa hiyo elimu bure hapa, ungeweza kuja kuchukua ujuzi kwa eneo lako kutokana na unachokifanya, ukaweza kupata kitu na ukaondoka nacho, pengine ikakusaidia. Lakini pia kuna vitu vingine vikubwa sana vimezungumzwa kuhusiana na mikataba hapa between msanii na makampuni,
Yeah.
Makampuni, yes.
msanii na labels. Ni masomo ambayo hata hapa Tanzania tumekuwa na mifano hai, zimeshatokea changamoto kubwa sana ambazo zilileta shida kwa watu kuwa na ugomvi na makampuni, watu kuwa na ugomvi na labels, kisa mikataba. Kulikuwa kuna masomo mazuri sana ambayo nafikiri kama wasanii ama managers pia wangeweza kuja kuhudhuria vitu kama hivi, vingekuwa ni opportunity ya kupata fursa na kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa, kwa sababu asilimia kubwa waliokuwa wanazungumza hapa ni wale ambao tayari wameshakuwa na experience kubwa,
Yeah. Magwiji kabisa.
Zaidi ya miaka 10 mpaka 20 mtu anakuambia anafanya kazi.
magwiji, kwa hiyo wanajua njia gani wanaweza kukushauri ukapita, njia gani usipite na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoumia ni kwamba nimepata mimi madini haya mpaka nafikiri labda pengine nianzishe lebo, kwa sababu naona kama nimejaa, niko vizuri.
Yaani kama ni chuo umehitimu.
Niko vizuri sasa sielewi nayatumia wapi haya madini. Nitaishia tu kutoa elimu hapa kupitia platform kama media, lakini nilikuwa natamani sana kuona pengine wale watu ambao wa moja kwa moja. Sisi kama media of course tunahusika, lakini kuna wale watu ambao inawagusa wako katika biashara, like wako front. Nilitamani kuwaona hapa, kitu ambacho sijaona. Lakini kiufupi ni kwamba Acces imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo nimejifunza vitu vingi. Nimezungumza hapa masuala ya branding. Unajua unaweza kuwa unafikiria branding kwa vile ambavyo unaiona wewe, lakini ukishakutana na hawa watu ambao tayari wana hizi experience, watakupatia mifano, watakupatia simulizi ambazo maisha ya entertainment na muziki waliowapitia wao wenyewe, walau yatakupatia kitu. Lakini pia ukiachilia mbali, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo nimejifunza. Kwa nasema mara kadhaa hapa namna ambavyo msanii unatakiwa uonekanaje, msanii una connect vipi na watu wako.
Hiki ni kitu muhimu sana ambacho pengine wasanii wengi wetu wa Tanzania wamekuwa wanakichukulia poa, lakini ni kitu ambacho kinamata sana kwenye biashara ya muziki. Lingine tulikuwa na discuss kipindi fulani, tukawa nasema kwa nini pengine muziki wetu hausogei, mbona tunakwama, sound tunaiga wa Nigeria, sijui South Africa na wapi. Limeongelewa somo zuri sana jana pale, mpaka Sho Madjozi kasema asilimia kubwa hizi ya mapiano za South Africa unazosikia sio kwamba wao wamezitunga ni mpya, wamechukua miziki ya zamani wakatohoa huko wakatengeneza kitu cha kisasa, tumepata sound.
Yeah.
Mfano mzuri mwingine ni Burna Boy. Tumekuwa tunamsema Burna Boy asilimia 80 ya nyimbo zake ni sample.
Ala sample.
Ana sample kutoka kwa wasanii wa zamani, anazitengeneza vizuri, anapata kitu chake, anaondoka nacho, na ndo hizo zimemtambulisha na kumfanya mkubwa duniani.
Yeah.
Asake anafanya muziki wa kwao kabisa, yani Nigeria, kutoka kwenye eneo lake analotoka, like anafanya kile kitu ambacho ni cha asili ya kwao. So ukiangalia mifano ya hawa watu ambao tayari wameshatoboa, nakuja kujiuliza sisi tunakwama wapi, tunafeli wapi? Sometimes tumekuwa tunachukulia sana poa hizi ngoma za kizamani. Wapo waliojaribu, ingawa sasa wamekuwa wanajaribu kutumia njia za ujanja ujanja, shortcut. Jana tumeongea na Kitime hapa, tukawa tunamuuliza vipi, kwa sababu yeye anasema ana project yake ya kukusanya hizi kazi za zamani, kuzihifadhi.
Process, yeah. Ana terabyte 2 za nyimbo.
Kuzihifadhi. Sasa wasanii sometimes unaweza kusema Watanzania wamekuwa wanashindwa kusema okay, labda nimependa kazi ya msanii fulani wa zamani. Huyo msanii sasa hivi hayupo, unamfikia nani kufanya naye walau mazungumzo upate ridhaa? Lakini I don't think kama wamefanya ipasavyo. Sometimes tunasema wasanii wanapenda shortcut kwamba okay, issues ziwe rahisi rahisi tu.
Yeah.
Lakini naamini kama wangeweza kwenda deep zaidi kufuatilia, kukutana na hao watu wakapata tu baraka zile kwamba okay, nataka niirudie, sio kuirudia hii kazi. Nachukua baadhi ya vitu nimevipenda. It's either melody, it's either kuna instrument ilipigwa humo ndani ni kali. Kuna vitu vya zamani vingi sana ambavyo vimesound vizuri kwenye hii muziki ya kizamani ambavyo wasanii wengi Afrika wanaofanikiwa kwa sasa kuvileta kwenye muziki huu wa kisasa vimeweza kuwasaidia na kuwapeleka duniani. Kwa hiyo nafikiria miongoni mwa somo zuri sana ambalo nilitegemea kuona wasanii wanalipata hapa.
Hilo somo ambalo hata Heather Maxwell, yule mtangazaji wa Voice of America, mpaka akaimba ule wimbo wa nani sijui ule
Yes. Amelizungumza pia.
Wa zamani.
macho yanalia, ehe,
Yeah.
Yeah.
akasema kwamba ngoma kama hii hapa kama ikirudiwa, yeye ni mzungu lakini anafeel wimbo wa zamani.
Sure.
So kama procedures zikafanyika, mirabaha ikalipwa na kila kitu, clearance hiyo ikaenda mjini na msanii mkubwa. You can imagine hicho ambacho kimesisitizwa kinaweza ikaupeleka muziki mbali.
Mimi ambacho naweza nikaongezea, kuna kitu ambacho nimejifunza hapa kutokana na mwitikio wa watu wa ndani, hasa upande wa managers, producers na wasanii, kutokuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye tukio kama hili ni kuwa watu tunajisahau. Unapokuwa unajua kitu, yani kama wewe ni msanii, wewe ni mtangazaji, wewe ni daktari, taaluma yote, hautaki kuifanya kitu kwa tuseme mazoea. Kuna vitu ambavyo unabidi unajifunza kila kukicha, na vitu hivyo ujifunze kwa kusoma. Pia unapokuwa unakutana na watu mbalimbali, inakupa room ya wewe kujua kitu ambacho haukifahamu ama unakifahamu kwa udogo, unabidi kuongeza kwa ukubwa zaidi. Umeshaambiwa ni muziki ni biashara. Biashara means ina involve vitu vingi sana, na hii ilikuwa ni connection ya watu mbalimbali. Hapa kuna distributors, jana kulikuwa kuna huyo jamaa wa Sony Music. Means ilikuwa ni rahisi sana pia kwa msanii ama manager ama mtu yote ambaye ni mdau wa muziki kupata nafasi, ukiachana kusikiza kile ambacho kimefundishwa, lakini pia kukutana na watu kwa sababu wako available. Yani ndio kitu kizuri kwamba sio kwamba unasikiza tu hicho kitu kinaishia hapo hapo. Kama kuna vitu unahitaji wewe kujifunza personal, ilikuwa inakupa, yani ilikuwa ni rahisi kumfikia mtu husika. Na naweza kusema ni bahati kubwa sana. Mara mbili mfululizo, ni mwaka jana, mwaka huu umefanyika Tanzania. Means hatujui sasa kwa mwaka miaka inayofuatia kama itakuwa hapa hapa ama la ndio imeshapita, umeona?
Yaani haijulikani itachukua miaka mingapi kuja kupata fursa kama
Kurudi tena.
Yeah, ndio nasema kwamba ilikuwa ni
hii.
Rwanda hiyo hiyo
na
Yeah.
wataichukua.
sure kabisa kutokana na mazingira ambayo sasa hivi wana kila fursa ya burudani wanavyojaribu kuitumia.
Yeah.
So nafikiri pia yani ni kitu cha kujifunza kwa wasanii wasanii, managers na watu wote ambao wanahusika kupush muziki wa Tanzania kuwa kile kitu ambacho unakifanya sio kwamba kinapaswa kuishia papo hapo. Kuna watu ambao wana uwanda mkubwa sana, wana channels, wanafahamu vitu kwa ukubwa zaidi. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana pia wewe kuweza kupata experience ya kitu ambacho wewe jinsi unavyokifanya, kuangalia mwenzako anakifanya vipi. Umeona? Yeah.
Yeah. So ndo hivyo. Kama unataka kupata ladha kidogo ya kile kilichoendelea, kuna baadhi ya clips ambazo tumeweka za panel discussions kama mbili sasa hivi ya Sho Madjozi na Hitha. Kuna ile nyingine ya masuala ya branding tumekuwekea yote, iko vizuri sana. Kuna ule dada kutoka Zimbabwe ni CEO wa tuzo za muziki Zimbabwe, alikuwepo pale kwenye hiyo issue ya branding.
Yeah.
So kuna watu wengi sana wamezungumza na zingine tutakuletea, lakini pia kumekuwa na discussion local kama ya Singeli ya jana, lakini pia
Yeah.
Yeah.
tumeona leo pia Kontawa na Mina Ali.
Kontawa, yes.
Kwa hiyo sio tu swala la lugha pia, lakini pia hata unaenda nimejaribu zile za tafsiri nani?
Translators, yes.
Ah, sijajaribu.
Yeah, so yeah, leo nimeamua nivae kwa sababu sijawahi ku experience hiyo.
Okay.
So actually kwenye ile ya discussion ya Kontawa na Mina, yule jamaa anaongea pale, ana translate moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwa ukivaa
Ah, okay.
Kuna mtu anazungumza.
unachagua lugha, yeah, anakuwa na tafsiri kinachoongelewa.
Okay.
Kwa
Okay.
Ni automatic au ni Okay.
hiyo mimi no, yuko pale ni kama mtangazaji. So ana translate pale pale, yani wakati maongezi yanaendelea.
Okay, I got you.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wale ambao wanahisi labda lugha ni ngumu na ni nini, hiyo vifaa vya kutafsiri vipo.
Imagine sasa mmetengenezewa platform kubwa kama hii, wasanii wote wameingia mitini, managers. Nakwambia ingekuwa ni birthday party wamealikwa hapa, watu wangekuja hapa wanapishana na manguo, fashion designers za kutosha kama zimejaa hapa.
Kuna bata. Yeah.
Lakini imagine.
Mi naomba nifahamu kutokea kwenu. Wewe panel ipi ambayo umeenjoy zaidi?
Panel iliyoenjoy ni ya branding na pia ya Benza ambao alikuwa anazungumzia collaboration.
Okay.
Nimependa sana, lakini pia nime shout out kwa Damian Soul bana.
Yeah.
Ametisha sana bana, kanyoosha sana kwenye lugha ya Malkia.
Yeah. Okay.
Good job yani, ilikuwa conversation hizo tatu nimezikubali.
Wewe panel gani ambayo umeikubali?
Oh, okay, kuna panel ya branding ilikuwa ni nzuri, lakini pia ya Sho Madjozi ilikuwa ni kali pia, ilikuwa fun pia, lakini kuna somo zuri sana ambalo mimi siku zote nimekuwa natamani, tumekuwa tunaulizana maswali ya jinsi gani nini kifanyike walau muziki wetu uweze kutoka nje, kwa sababu that's the main concern ambayo tumekuwa nayo kama Watanzania, kulia kuona wasanii wengine wanalia huko nchi nyingine na nini, na tukawa tunazungumza kwa sababu jana pia kwenye issue ya Sho Madjozi amezungumza kuhusiana na masuala ya lugha.
Ilikuwa fun sana pia, yeah. Yeah.
Watu wamekuwa wanaamini kwamba, na ni moja ya somo pia ambalo yes limesisitizwa kwenye huu mkutano kwamba lugha sio mchongo.
Lugha ni barrier. Yeah, wameizungumza sana.
Yaani haimaanishi kwamba ukiimba Kiingereza wimbo wako ndo utakuwa hit. Unaweza ukaimba Kiingereza na wimbo wako usiwe hit vile vile.
Yeah.
Akatolea mfano mzuri wa Nigeria, nyimbo zao wana ile pidgin, si ndio? Kiingereza chao huwezi ukakisikiliza, unaweza ukasikiliza hata usielewe, labda ukasoma lyrics, ukaelewa labda asilimia 30 ama 40. Tofauti na labda ukisikia Kiingereza cha Marekani na UK. Wao English yao mbaya sana, yani ina sound vibaya. Lakini ndo hawa wana hit song. Mtu anaweza akashikiza maneno fulani tu akayabeba, ndo hayo hayo yameondoka na wimbo. Wanachotushindia ni kwamba wana melody kali, wana chorus hivyo kali, beat kali.
Chorus kali.
Wamevitoa wapi? Wamevitohoa kutoka kwenye miziki ya kizamani wakaileta kisasa. So nafikiri ni miongoni mwa panels ambazo zimenifurahisha sana kiukweli na kunipa mwanga. Okay, kumbe tunaweza tukatry kwenda njia hii tukafika sehemu, kwa sababu tumekuwa na hii kasumba, tumekuwa tunasema siku zote hapa tuna copy Afrobeat, imekuja Afrobeat sasa hivi tumeiacha, tumerudi kwenye
Amapiano.
Yeah.
mapiano, like hatuna cha kwetu cha kushika. Tutaenda na danki danki hivi mpaka lini? Kwa nini sisi tu watu wa kudandia hizi sound za watu? Kwa nini tusije na sound yetu? Tuna Bongo Flava, sawa kweli Bongo Flava mmepambana wewe, mmeona labda kuna sehemu imegota, haifiki. Okay, tunaweza tukaitengeneza Bongo Flava hii hii kwa kuangalia vilivyofanyika zamani, unanielewa? Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa masomo mazuri sana ambayo mimi nimeyafurahia kwenye mkutano huu.
Wewe je?
Mimi yote ambayo umeyasema nimeyazingatia, nimeyafurahia, lakini pia nimejifunza kwenye impact na effect ya AI kwenye ukuaji wa teknolojia na athari zake kwenye muziki pia. Hiki ni kitu ambacho amekigusia siku ya jana, namna gani ambavyo AI kwa sasa imekuwa tishio kwenye muziki. Yaani sasa hivi sio lazima uanze kujikomba komba kwa msanii fulani. For instance, mimi nataka nifanye feature na Kanye West, naweza nikatumia sauti yake. Sasa kulikuwa kuna mafundisho ni namna gani ambavyo pia kuna copyright ambavyo zinawalinda wasanii na kazi zao za kimuziki. Umeona? So ni vitu vya muhimu ambavyo wasanii walikuwa wanapaswa kujifunza ili wajue kule ambako tunatoka na sasa hivi ambako tunaelekea na kwa namna gani pia wanaweza kujilinda, yani kuweka ukuta kutokuathirika kwa kazi zao za kimuziki. It's so good.
Awesome, awesome.
Yeah.
So ilikuwa ni hivyo, hicho ndicho ambacho kimeendelea kwenye Acces. And by the way, wakati conference inaendelea hapa kule warehouse, show live zinaendelea na watu wanaenjoy pia, na kule ni bure pia, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni kujifunza na kuburudika pia. So bila shaka umepata at least picha ya nini ambacho kiliendelea kwenye Acces, ambayo ni conference kwa ajili ya muziki kwa Afrika. Imeleta watu mbalimbali, wadau wa muziki kutoka nchi mbalimbali barani Afrika hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Jacob pamoja na Chris. Bila shaka Hii recap fupi itakuwa imekupa picha nzuri sana. Hadi next time, kwa heri.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.